Wa Icon TV Machi 13, 2019. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini tupo ndani ya ukumbi wa Lakam Hoteli ambapo kuanzia jana Machi 12 mpaka Machi 15 chama cha wananchi CUF upande ambao pia unaongozwa na mwenyekiti wa chama hiki Profesa Ibrahim Haruna Lipumba wanafanya mkutano mkuu wa chama hiki, na hapa nimekutana pia na mbunge viti maalum. Kwa niaba ya watazamaji ambao wanaangalia Icon TV sasa hivi, atajitambulisha yeye mwenyewe ili pia tuweze kumfahamu na tuweze kufahamu hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa niaba ya watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi Icon TV, upate kujitambulisha ili pia na wenyewe waweze pia kukufahamu.
Mie naitwa Rukia Kassim Ahmed, ni mbunge viti maalum kutoka katika mkoa wa Kusini Pemba, Zanzibar.
Okay. Kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi hapa, wewe kama mbunge, kama ni kiongozi pia, una kipi cha kuzungumza?
Mimi kwa kweli kwanza nakipongeza sana chama changu, nampongeza sana Profesa Ibrahim Lipumba kwa namna ambavyo anakiendesha chama. Chama hichi kilikuwa kishauzwa kwa CHADEMA, lakini bahati nzuri wenyewe wanachama hawakuweza kukubali hilo jambo. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya mkutano mkuu wa taifa kupata uongozi, kwa sababu ule uongozi tuliokuwa nao ndio wamegoma, wamenuna, hawataki kufanya kazi za chama. Sasa ikiwa hataki kufanya kazi za chama, ina maana tutakwendaje? Umri wa uhai wa uongozi una kipindi ambapo ukifika lazima uchaguzi ufanyike kupata viongozi wapya. Sasa kama kuna wengine wamenuna, tutapataje viongozi? Ina maana chama kingeelekea kufutwa. Lakini sasa hivi muda umefika, tunafanya uchaguzi. Sisi kwa kweli hatumkatai mtu yoyote aliyojitokeza, ikiwa ni mwanachama anachukua fomu na anagombea nafasi anayoitaka na tunampigia kura. Kwa hiyo mimi natoa wito tu kwa wale ambao wamejitokeza, tutaangalia, kwa sababu lazima uangalie nani ambaye ana uwezo wa kuweza kufanya kile alichokiomba. Kwa hiyo tutasema kama mkutano mkuu utapima, utachuja nani ambaye ana uwezo mzuri wa kukiendeleza chama kwa kipindi cha miaka 5, atapewa kura.
Okay. Tumeona jana vulumai ambayo ilikuwa likitokea hapa, tumeona polisi wamekuja kutaka kuzuia pia mkutano na taarifa zingine ambazo zinazoendelea. Wewe kama kiongozi, tunasikia kwamba mkutano sio halali na baadaye polisi wakaja wakaondoka na nyinyi mkaendelea. Una kipi cha kuzungumza pia kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa kwamba mkutano huu si halali?
Mkutano huu ni halali na tumepeleka taarifa katika ngazi zote zinazohusika na viongozi tulionao ni halali. Wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa tulionao ambao wanapiga kura ni halali. Polisi walikuja, pengine kuna fitna fitna fulani zilikwenda huko wakudai kama kuna viongozi ambao walitaka wao wasiitishe mkutano, wakamtaja Mheshimiwa Sakaya, wakamtaja Mheshimiwa Ngole, wakamtaja Profesa Ibrahim Lipumba. Lakini kwa ufupi mkutano huu haukuitishwa na hao. Huu ni mkutano ulioitishwa na Baraza Kuu la Uongozi la chama. Kwa hiyo mkutano ni halali, na baada ya kuja hapa tukawauliza sisi nani ambaye alipeleka hiyo barua kusema kama mkutano huu si halali na usitishwe na askari. Jibu hamna, kwa sababu alipopigiwa waziri wa mambo ya ndani alisema hana taarifa hiyo. Mheshimiwa Sirro alisema hana taarifa hiyo. Kwa hiyo labda kuna mtu tu alikwenda katika kituo cha polisi hapo karibu akatoa taarifa, na kwa sababu polisi ni wajibu wao kutaka kujua mambo, wakaja. Lakini walipokuja waliridhika na wakaondoka, na tunaendelea na mkutano.
Okay.
Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo hapo.
Okay. Labda kwa hiki ambao haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi labda ya migogoro, kesi ambazo zilizokuwa mahakamani, hamkuona haja labda kusubiria labda kesi ziishe mahakamani na nyinyi muweze pia kufanya ile ambalo linaloendelea sasa hivi?
Baada ya mahakama kusema kama bodi ya Mheshimiwa Lipumba ilikuwa ina kasoro na ikafutwa pale, na wakasema bodi iliyokuweko ilimaliza muda, ilikuwa ni wakati muafaka wa kupata suluhu kama kweli viongozi wetu wa juu walikuwa wanaitaka hiyo suluhu. Sasa profesa alisema yuko tayari kwa suluhu, lakini inaonekana upande mwingine ulikuwa hauko tayari. Kwa hiyo sisi tulitegemea pale ndio pahala pa kushirikiana na tukaunda bodi ya pamoja, lakini kwa sababu wenzetu hawakujitokeza wala hawakulitaka hilo, sisi tunaendelea.
Okay. Kuna Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi, chochote kizuri kwenda kwao?
Mimi nasema kama chama cha wananchi CUF kipo vizuri, tutachagua viongozi wazuri na tutafanya kazi kukijenga chama kama mwanzo ambavyo kilikuwa. Na twasema wale wote ambao walikuwa wamenuna warudi, na atakayerudi yoyote tutampokea. Na kwa kweli chama tunakijenga na kitaendelea kuwa na nguvu kama tuliokuwa nayo mwanzo.
Okay, shukrani.
Asante.